بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tukiendelea na darasa letu la Almiftah libaabi-Nnikaah, ikiwa jana tulikuwa tusoma arkan an-nikah, nguzo za nikaha na zile shurut ambazo kwamba tulizisoma na tukamalizia ya kwamba in fuqida ahadu hadhihi shuruti lam yasihha an-nikahu, sharti tulozitaja lau itakosekaniwa moja basi nikaha kama ile huwa haikusihi. Leo tuendelea kwamba wayajibu aidan alla yanqusa as-sidaqu an mahri al-mithli, yapasa pale unapoozesha baba ama panapooana mume na mke isipungue ile as-sidaq mahari an mahri al-mithli, na mahari ya mfano wa ile familia. Ala sabili almithal, familia yenu imezoelekana mahari yake kuwa ni kima kiasi fulani, hamshuki hapo ila nadira. Sasa binti yule ambaye kwamba mwataka kumuozesha wewe kama baba, wataka kumuozesha binti yako ambaye kwamba wewe ndiye wali na una ijbar, yani waweza tendesha nguvu, yani ukamuozesha tu bila hata kama hataki, maadamu kunao zile sharti tulizozitaja, mahari yasipungue chini ya yale mahari ambayo kwamba yamezoeleka kwenu katika mila zenu. Maana yake ni kwamba mahari ni haki ya ule binti. Kwa hiyo hasira zako au ubabe wako usikupelekee ukapunguza mahari na kumdhalilisha yule msichana. Kwanza hiyo. Pili, mahari wa an yakuna halan min naqdi albaladi, mahari yawe ni yenye kutekelea, yani ni hapo kwa hapo, min naqdi albaladi, kutokamana na naqdi ya pale mjini, pesa ya kimji. Hii wanawazuoni wengine wameenda ya kwamba ikiwa imezoelekana mahari mwapokea pesa ya pale kwenu, kama mfano ni Kenya upokee pesa ya Kenya, kama mfano uko Tanzania upokee pesa ya Kitanzania. Lakini baadhi wengine ya wanazuoni wakasema ya kwamba hukumu hii ni kwa wale ambao kwamba hawajazoea taajili, kucheleweshwa mahari. Ikiwa hutaki mwenyewe taajil, mahari pale kwa pale lazima uwe utatoa, wa illa unaweza ghairu naqdi albaladi, pesa zisizokuwa za mjini, uko Kenya uolewe mahari akawa ni dola, ona. Na pia taajil inawezekana, utalipa, lakini ni sunna. Pamoja na hapo kwamba unaweza kuchelewesha mahari, lakini utoe kabla ya kumuingilia mwanamke, utoe hata kama ni kitu kidogo umetoa, kisha mengine utadaiwa mbeleni. Amma idha lam yakun laha abun, hapo ni mwanamke ambaye kwamba ana baba na babu. Mambo haya tuliosoma nyuma. Sasa msichana hana baba, ule bikra hana baba, wala jaddun, wala hana babu, baba yake amefariki, babu yake amefariki, wamebakia ni mahami, wamebakia ni ndugu, wamebakia ni makhal, wajomba na wengineo. Basi ujue kwamba falaisa li ahadin, hana yoyote min sairi alawliyai, kutokamana na baki ya wale mawalii waliobakia. Ndugu ni wali anakuwa, ami anakuwa wali, lakini tumesema wali pana sampuli mbili. Pana wali ambaye kwamba ana uwezo wa kukutendesha nguvu, pana na wali ambaye kwamba yeye hana uwezo wa kukutendesha nguvu. Sasa ikiwa bikra yule hana baba hana babu, falaysa li ahadin min sa'iri al-awliyai an yuzawijaha, hawezi kumwozesha albikru illa ba'da bulughiha wastidhaniha, Ila baada ya kubalighi kwake yule msichana na baada ya kumtaka ruhusa, kutaka idhini kwake yeye, kwa sababu wao laisu fi maana al-abi wal-jaddi, hawapo katika maana ya baba wala maana ya babu, liufuri shafaqatihima, kwa sababu baba babu huwa wanakite na huruma na yule binti wao. Kwa hiyo baba na babu wao huweza kumwozesha binti hata ikiwa bado si baligha, hajabalighi, wanaweza muozesha hata ikiwa hawajataka idhini, pamoja na kwamba idhini ni mustahabi wao pia wamtake binti wao kwa kumpa ile khatir, tatyibu alkhatiri, lakini wakiozesha hivi hivi inapita, lakini hao wengine inakuwa ni makosa. Sasa idhini ni vipi? Wayakfi fil idhni, yatosha katika idhini kutokamana na msichana ambaye kama ni bikri baligha aqila, idha studhinat, anapotaka idhini, anapotakwa idhini, hata ikiwa hamjui mume, bwana, kuna mume amekuja kukuposa, kuna mume amekuja kukutaka, kuna mume anataka kukuozesha, awe atamjua au hatomjua, idhini lake ni as-sukut, kule yeye kunyamaza. Sukutuha idhnun, kunyamaza kwake ni idhini tosha, hata ikiwa idhini lile iqtarana bibukain min ghairi siyahin au darbi khaddin, kunyamaza kule alinyamaza na huku yuwalia, machozi yamiminika, lakini machozi yale hayakusababisha kupiga mayowe au kujipiga makofi, ni machozi tu yamtoka machoni, basi ile pia inachukuliwa hukumu ya kukubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu ya kwamba la tunkahu albikru hatta tustadhana wala thayyibu hatta tustamara, haolewi msichana ila atakwe idhini na mke mkuu ila atakwe amuri. Masahaba wakauliza wa kaifa idhnuha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-sukut, ni kunyamaza. Wayustahabu, na yapendekezwa, lilabi, kwa baba, waljaddi, na babu, in kanat balighatan, akiwa yule bikri, yule msichana ni mwenye kubalighi, ni mwenye akili, istidhanuha, kumtaka ruhusa, kumtaka idhini ni mustahabi, kwa sababu kama tulivyosema ni tatyibun lilkhatiri ile, yani kama kumpa moyo mzuri na kutoka pia khilaf min man aujabahu. Kuna watu wanazuoni wamepasisha, kwa hiyo na wewe kulifuata ni aula zaidi. Amma saghira fala idhna laha, ikiwa ni mtoto mdogo, mfano ni miaka 2, 3, 4, atakumwozesha hana idhini. Na tukisema hivyo, msichana anaweza muozesha ile mujarrad ukimzaa msichana amezawa leo, waweza ukamuozesha wewe kama baba, waweza ukamuozesha mume akawa ni mke wa mtu tayari, ipo katika sheria. Hasa ikiwa ni mtoto mdogo hana idhini. Wa an la yuzawija saghira hatta tablugha, pia katika istihbab pia ni uzuri, hufai kumwozesha mtoto mdogo mpaka abalighi. Tukisema hufai, hatupendelee kule hufai kwamba ni haramu, yani si uzuri kumwozesha binti mdogo mpaka abalighi. Na wanazuoni wamependekeza katika istidhan an yursala laha niswatun thiqat. Idhini, je, utaenda wewe baba au ndugu? Idhini sunna ni wapelekwe wanawake waaminifu waende wazungumze na yeye, na akiwa ni maamani aula bidhalika liannaha tattali'u ala ma yattali'u alayhi ghayruha, kama tulivyopata katika Mughni al-Muhtaj, pia Tuhfatul Muhtaj zimeeleza masala haya kwamba kumpeleka mama kuzungumza na binti yake au mahalati zake kuzungumza na ule binti au mashangazi kuzungumza na ule binti wakati wa kutakwa idhini ya kwamba amepatikaniwa mume ataka kuja kuozeshwa. Huyo ni msichana. Wa in kanat almakhtubatu thayyiban, aliyeposwa akiwa ni mke mkuu naye ataka kuolewa ule mke mkuu, basi yule aqid mwenye kuozesha, falyasal alaqid aidan, hata yule aqid mwenye kufungisha ndoa aidan, ye aulize hal mata anha zawjuha, je, mume wake amekufa, ili aweze kuketi eda.
La firaqul wafati. Au talaqaha, ama amemwacha, ili apate kuketi eda ya firaqu hayatin. Na hapo atasadikiwa mwanamke katika khuluu min almawani', khuluha min almawani', mwanamke kwamba mimi sikuwa na mume ama nilikuwa na mume lakini ameniacha, nimemaliza eda. Haitakani una ushahidi gani? Maadamu amesema tusaddaq, atasadikiwa. Fala yajibu mutalabatuha bilbayinati ala dhalik, haitakaliwi hoja wala nini wala nini, illa tu baadhi ya wanazuoni wamesema yundabu talabul ishahadi ala dhalika ihtiyatan, kutakaniwa ushahidi kwa kutoka shakani tu, lakini hakuna ulazima wowote. Fa in kana mata anha, ikiwa mumewe amemfia, yani mwanamke yule ambaye thayyiba amefiliwa na mume wake, falyasal alaqid, yule mwenye kufungisha ndoa afaulize an waqti mautihi, wakati wa kufa kwake, alikufa lini mumeo, ili apate kujua inqidhaa iddatiha, kumalizika lile ida lake. Lianna iddata alwafati, kwa sababu ida la kufiliwa, tanqadhi biwad'i alhamli in kanat hamila, linamalizika kwa kuweka mimba, kwa kuzaa, ikiwa yule mwanamke ni mwenye mimba. Kwa maana ukizaa tu mimba yako ile unakuwa umemaliza eda. Wa bi arba'ati ashhurin, na kwa miezi minne, wa asharati ayamin lilhurrati in kanat haila, mwanamke ikiwa hana mimba, in kanat haila, ikiwa hana mimba. Alhail mwanamke aso mimba, ataketi miezi minne na siku 10 muungwana. Kama ni kijakazi bishaharaini wa khamsati ayamin, miezi miwili na siku 5. Hiyo ni ikiwa mume amefariki. Wa in kana zawju talaqaha, ikiwa mume amemwacha yule mwanamke ambaye amekuja kuposa sasa, fayanzur, basi yule aqidi ataangalia sigha talaqi, temshi lile talaka, je ilikuwa ni talaka ya aina gani? Wayabhathu tamama albahthi, atazengea na atatefua kutefua kulokamilika, an sihhatihi, na kusihi kwake ile talaka, je ilipita, ilisihi ile talaka? Wa nufudhihi, je ile talaka ilipatikaniwa, ilipita? Wa hal huwa khul'iyun, na je ile talaka ni talaka khul'i au ni talaka raj'i? Talaka khul'i ni ile talaka iliyochuka kwa iwad, kwa malipo, yani badali na badali yake. Raj'i ni ile talaka ambayo duni iwad, na ni talaka moja au talaka mbili. Wa hal dakhala biha, na je yule mume aliyomwacha alimuingilia? Azawju alawwal yule, je alimuingilia au la, au hakumuingilia? Yote haya ni masala yule aqid mwenye kufungisha ndoa ni lazima awe atamuuliza yule mwanamke. Wa idha dakhala biha, ikiwa amemuingilia, falyasal an iddatiha, aulize lile eda lake. Wa hal hiya min dhawati alaqra'i, je pia aulize swali yule mwanamke katika dhawatu alaqra wenye tahara, au min dhawati shuhuri. Pana wanawake ni wale dhawatu alaqra, tahara tatu zile, basi apate tahara huingia kwenye ada. Dhawatu shuhuri ni yule mwanamke ambaye haingii tena kwenye, hapati ada yake, ule tahesabu tu miezi ile ya eda. Kama dhawatul aqra yani thalathatu qurui, basi apate tahara tatu, tahirika basi. Au min dhawati shuhuri. Wa biljumlati, na kwa ujumla, fala yanbaghi, haitakikani, lahu, kwake yeye yule aqidi mwenye kufungisha ndoa, haifai kwake yeye an yubashira alaqda, ama fala yanbaghi lahu mubasharatu alaqdi, kuvaana na kule kufunga ndoa. Yule aqidi hafai kufunga ndoa hata yatahaqqaqa, mpaka ahakikishe khuluwaha, ule mwanamke kufaraghika kwake, ani nikahi, na nikaha, wal iddati, na eda, wasairi almawani'i, na baki ya viziwizi. Kwa hiyo lazima wewe kama aqidi, mke amekuja kwako, mfano mwanamume amekuletea mwanamke ambaye ni mke mkuu na amri yake, aje akupe idhini kadhi, niozeshe huyu mume, nimeridhiana naye kadhaa kadhaa kadhaa. Wewe kama aqidi hufai kuozesha mpaka haya masala yote uyakusanye na uyaulize, upate majibu na upate uhakika. Lau utakuwa hauna tahqiqa, hauna uhakika nao, wewe kama aqidi ni makosa kumwozesha mwanamke kama yule.
Wayushtaratu, na yashurutishwa pia, lisihhati nikahi thayibi, kwa kusihi nikaha ya mke mkuu, thayibi tushamweleza nyuma, bulughuha, kubalighi kwake. Inawezekana alikuwa ni msichana mdogo akaolewa akaachwa kabla ya kubalighi. Sasa akiwa ni sampuli hiyo, huwa hana ile istimar kwamba yeye ana amri yake. Mke mkuu ulipendela hapo mpaka awe na akili, ni mtu mzima amekomaa, biihda alamati albulugh. Falau tazawwajat as-saghira hatta tablugha liwujubi idhniha wa huwa mutaadhirun ma'a sighariha, yani mtoto mdogo leo atakuwa ameolewa akabalighi, itakuwa bado idhini inapasa kwa baba amuulize idhini, atoe idhini, kwa sababu bado yule ni nani? Ni mtoto mdogo. Wastidhanuha, na idhini lake yule mtoto mdogo lazima naye awe atatakwa idhini. Bi an ta'adhana nutqan liwaliha, imma ampe idhini kwa kutemka, ampe wali wake, fi tazwijiha, wa in kana aban au jaddan, hata ikiwa ni baba au ni babu. Mfano baba amwozesha binti yake akiwa mtoto mdogo, mtoto akawa na mume yule akaachwa. Baada ya kuachwa mtoto ndo amefikia bulughi sasa, amebalighi, lakini bado ni mtoto. Baba hawezi kumwozesha tena kwa ijibari mpaka idhini, hakuna tena ile wa idhnuha as-sukut, idhini lake bi an ta'adhana nutqan liwaliha, mpaka atemke, niozeshe huyu baba ama usiniozeshe au kadhaa au kadhaa, ndio itakuwa hapo nikaha itapita insha Allah. Leo tutakoma hapo katika mlango huu. Kesho insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutaeleza alwaliyu fi nikahi wa ahaqqul awliyai bitazwiji, wali katika ndoa na ni nani katika mawalii mwenye haki zaidi katika kuozesha. Mfano yuko baba, yuko babu, yuko ndugu, yuko ami, nani afaa kuozesha? Hako babu, hako baba, nani katika wale waliobaki? Mtoto, ndugu, ami, mjomba, nani ambaye kwamba anafaa kuozesha? Insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa tawfiki tutakutana kesho. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.